Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewasili eneo la Mbagala Mzinga baada ya wananchi kufunga barabara ya Kilwa inayounganisha jiji la Dar es Salaam na mikoa ya kusini kwa madai ya kuchoshwa na ajali zinazotokea kila siku. Chalamila amewasili eneo hilo asubuhi ya leo Mei 17, 2024 na kupokelewa na wananchi hao huku wakiimba goli moja milioni 10 halafu barabara mbovu. Wananchi hao wamefunga barabara hiyo kutokana na ajali iliyotokea usiku wa jana Alhamisi Mei 16, 2024 na kusababisha vifo vya watu wanne. Kutokana na kufungwa kwa barabara hiyo kuanzia asubuhi ya leo kumesababisha foleni kubwa ya vyombo vya moto na watumiaji wengine wa barabara hiyo.
Jamani wananchi, poleni sana, poleni sana, poleni sana. Naomba mnisikilize kwa dakika chache sana. Jambo la kwanza, nawapongeza sana kwa uamuzi wenu wa kufunga barabara ili muweze kusikilizwa. Nimewaambia askari wenzangu kwamba hatuna haja ya kusambaratisha watu kwa bunduki, kwa sababu jana hawakufunga barabara, juzi hawakufunga barabara, wamekuja kufunga barabara baada ya watu kugongwa na gari. Barabara hii ndugu zangu nimeiona, barabara hii nimeiona, poleni sana. Jambo la kwanza la haraka, tuko kwenye mpango wa kutengeneza barabara hii kwa kilomita 3, kuitanua kutoka kule kuja mpaka hapo, na pia tuko kwenye mpango wa kubomoa daraja hili na kulijenga upya daraja kubwa. Lakini hiyo ni mipango ya mwaka huu ambao unaisha mwezi wa 12. Lakini kwa sasa kule watembea kwa miguu tumeona kabisa hawawezi kabisa kutembea kule kwa sababu ya ile. Leo hii kwamba wananchi wa huku msipate madhara makubwa. Lakini bado narudia ndugu zangu wananchi, na hasa askari wangu ambao wako hapa, maaskari wengine ambao akili kidogo kichwani hazimo, muda mwingi wanapenda kutumia manguvu na mabunduki kila mahali. Lakini nimewaambia hebu mnieleze wananchi hao wamefanya nini? Anasema wamefunga barabara kwa sababu ajali zimezidi. Kwa hiyo sisi kama serikali tunapaswa tutoe majawabu kwa haraka, kwa sababu hata tungeshika bunduki haisaidii. Kwa hiyo hawa askari mnaoona leo hawa wala hawapigi mtu. Tumekuja wote kwa pamoja ili tuweze kuangalia na kutibu kwa haraka kile ambacho nyinyi wananchi mnakilalamikia.